Lakini haya yatafika wakati wake tuyaeleze. Leo tuchukue hili moja tu kwamba tusiingie katika mwaka mpya wa Kiislamu ila tumeingia kwa nyoyo zilizosafika. Tuzisafishe nyoyo zetu kutokamana na yale mabaya yote tuliyokuwa nayo katika miaka iliyopita. Tuingie tukiwa na moyo safi mpya ambao unatuonyesha dira ya kuweza kueliminate na kufikia malengo mazuri ambayo tutaishi kama Waislamu waliosalimika na nyoyo zilizo salama. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezisifu sana nyoyo hizi, anasema katika Qur'an, illa man ata Allaha biqalbin salim, wale watu watakao kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa na nyoyo zilizosalimika, nyoyo zilizosalama, hawa ndio watu wanaosifiwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Yule aliyekwenda kwa Allah, aliyeondoka duniani kafafan la lahu wala alai, na moyo wake ukiwa ni salama, huyu ni mtu bora. Lakini kuifikia level ya kuondoka duniani ukiwa na qalbun salim, hapo ndio kuna kazi kubwa. Watukufu wa Islam, Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akisema maneno mazito, akisemaje? Alqalbu malikul a'dha. Anasema alqalbu malikul a'dha, moyo ndiyo mfalme wa viungo vyote ulivyo navyo wewe. Tizama viungo vyako wewe, una mikono, una miguu, una kichwa, una masikio, una viungo vingi, lakini mfalme wake viungo vyote hivyo ni moyo wako. Alqalbu malikul a'dha wal a'dha'u junudul qalb. Ikiwa moyo ndiyo mfalme wa viungo, basi viungo ni wanajeshi wa moyo. Ametupa taswira nzuri sana, ametupa image ya kuweza kujitathmini, ya kujua kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu. Na Abu Huraira ni mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na bila shaka maneno yake haya ya kwamba alqalbu malikul a'dha wal a'dha'u junudul qalb ameyatohoa kutokamana na maneno matukufu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale Mtume aliposema katika hadith sahih, ala, hii hadithi ni refu ya Nu'man ibn Bashir katika Sahihain, alivyokuwa akizungumzia kuhusu halal bayin wal haram bayin, mwisho alizungumza Mtume neno ambalo ndo mahala shahid, ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Mahala shahid ni hapo tu. Ewe Muislamu, yafikirie vizuri, bali yasikie kwa masikio ya moyo maneno ya Mtume yakikuelekeza. Tambua kwamba kullu ma yaquluhu nabii, kila analolisema Mtume, yajibu an yastawqifak wa yuallimak wa yuaddibak wa yadullak ila tariq, ni taalim, ni durus, ni awamir. Fa innahu almustafa, fa innahu almujtaba la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kalamuhu sharia, maneno ya Mtume ni sheria, yanaongoza. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaachwi isipokuwa mwenye kuyaacha ataachwa yeye. Anasema Mtume, tambua, ala inna fil jasadi mudghatan, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu, kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kikiwa kizuri hicho tu, salaha aljasadu kullu, mwili wako wote utakuwa mzuri. Wa idha fasadat, na kikiwa kibaya hicho, fasada aljasadu kulluhu, moyo wako wote utakuwa umeharibika.
Ala, tambua, amka, fahamu kwamba kipande hicho cha nyama hiya alqalb, ni moyo, ni malikul a'dha, ni huyo mfalme ambaye anazungumzwa hapo na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini pia Abu Huraira katika kukamilisha maneno yake mazuri haya ambayo ameyatohoa kutoka katika hadith sharif, anasema fa idha taba almaliku taba aljunud wa idha fasada idha fasada almaliku fasada aljunud. Anasema mfalme akiwa mzuri na wanajeshi watakuwa wazuri, na mfalme akiwa mbaya na wanajeshi wake watakuwa wabaya. Kwa hiyo pahala pa kuangaliwa sana kwa makini, bali pahali pa kukaliwa vikao na kuwa na mazungumzo yaliyokuwa ya muhimu ni hapa penye moyo hapa, kwa sababu maharibiko ya moyo ni maharibiko yako, na kufanikiwa kwa moyo ndo mafanikio yako. Lakini zipo hadithi nyingi Mtume alikuwa anagusa gusa huu moyo na uzungumza moyo, kwa sababu tuulenge katika mwaka huu mpya, turudi tuanze kusafisha takataka zote zilizokuwepo pale katika abra sinin na sanawat zilizopita. Tuanze kupekenyua pahala palipokuwa pamejaa uchafu, tubadilishe, tujaze muraqabat Allah, tujaze khashyat Allah, tujaze khuluqun hasan, tujaze tawakkul ala Allah, tujaze iman, tujaze hidayah, tuondoe dhaghina, tuondoe bughdha, tuondoe kila kibaya ambacho hakitakiwi, kwa sababu unapeleka pahala pazuri vitu vibaya, mwisho wako utakuwa mbaya. Katika hadithi sahihi nyingine, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, hadithi iko katika Sahih Muslim. Mtume anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hadithi hii nayo haiko mbali na hadithi ile. Sema hakika ya Allah hatizami sura zenu wala hatizami mali zenu, lakini anatizama nyoyo zenu na anatizama matendo yenu. Hadithi hii shurahul hadithi wameizungumza hivi, wanasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu. Je, Mwenyezi Mungu hatizami kabisa sura zenu? Yani maana la yanzuru ilaiha nadhra ra'fa wala rahma. Kwa kutuangalia Mwenyezi Mungu anatuangalia sote, wabaya anawaangalia, wazuri anawaangalia, anawatizama wote, hata hizo nyoyo hizo na sura pia anazitizama. Lakini anaposema hatizami, Mtume ana maana gani? Kwa maana kwamba hazitizami kwa jicho la huruma, wala hazitizami kwa jicho la upole. Kama atazitizama nyoyo hizo, nyuso hizo na sura hizo, atazitizama kwa ghadhab na atazitizama bila ya huruma. Ndio maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah hazitizami sura zenu. Hadithi hii inatuonyesha kwamba kuna watu wanatizama sura, na hapa ndipo pahala ambapo huwa tunaangamia wengi, tunapotea sana. Yani unaitizama sura ya mtu alafu unamhukumu kwa sura yake. Unatizama cheo cha mtu na position yake na mfuko wake, alafu unatoa hukumu. Sasa Allah anakuambia, Allah hatizami hivyo vitu. Kuna vitu vingine ambavyo ni mahala pa kushughulika, sio sura. Na miongoni mwa mambo ambayo yametufanya sisi tumejuta katika ulimwengu ni kujishughulisha na vitu visivyoshughulisha. Miongoni mwa hivyo ni sura. Bila shaka ukiwa unatafuta mtu mzuri, kitu cha kwanza unaangalia sura yake. Unasema tu maadamu sura yake huyu ni mzuri wa sura, atakuwa mtu mzuri moja kwa moja. Ukiambiwa tizama mtu mbaya, unaangalia pia sura yake.
Anatisha, sura yake iko hivi, hawa ndo wabaya wenyewe. Sasa umeshahukumu min khilali suratihi, kutokana na sura yake na appearance yake, uzuri wake na ubaya wake upo katika sura yake au katika maumbile yake, which is very wrong. Tunasahau kwamba ni wazuri wangapi, lakini ni wabaya kweli kweli, lakini pia ni wabaya wangapi, lakini ni wazuri, kwa sababu kuna jamal na ain, jamal khariji na jamal dakhili. Kuna uzuri wa nje na kuna uzuri wa ndani. Kama Allah atakukusanyia kukupa uzuri wa nje na wa ndani, fatilka hasanatun fi dunya qabla al-akhirah, kwamba fulani madhari yake ni mazuri, ni mzuri katika nje ya mwili wake na ndani yake pia ni mzuri. Wewe ni mzuri both side, nje ni mzuri na ndani ni mzuri. Alhamdulillah, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Lakini kuna mzuri nje lakini ni mbaya ndani, katili, muuaji, mshirikina. Yani hakuna kitu ambacho Ibilisi kakifundisha isipokuwa kakichukua. Huu uzuri wa aina hii hauna thamani yoyote. Ndo mshairi mmoja akasema, jamalu nafsi jamalu lwajhi maa qubhi nufusi kaqindilin ala qabri lmajusi. Hauna maana yoyote. Mmoja katika wanachuoni wa fizia wa riyadhiyat aliwahi kusema katika masala ya ndoa, asema ukimwona mtu amemchagua mwanamke kwa sababu ya uzuri wa sura yake, mimi nampa daraja moja, nampa daraja moja. Akija mwanamke yule akawa si uzuri wa sura tu, ana nasaba nzuri, anasema naweka upande wake ule wa positive 0, ina maana wanampa 10, badala moja imepanda, amekuwa mzuri wa sura, alafu nasaba, mlango aliotoka mzuri, nampa 10. Akiwa ni mwenye mali nyingi au tajiri au mwenye nafasi, naongeza 0 ya pili, na maana anapata daraja 100, uzuri na nasaba na mali. Anasema akiwa ana akhlaqi nzuri, naongeza 0 nyingine ya tatu, daraja 1000 amezipata. Uislamu haupigi vita uzuri, Uislamu haupigi vita mali, Uislamu hau encourage ubaya, Uislamu hau encourage ufukara. Uislamu unaelekeza utumie vipi hivi vitu, na jamal hakiki ni upi, uzuri wa kweli. Angalia, amempa moja, akampa 0 kwa upande wa kulia, akampa tena 0 nyingine ikawa 100, akampa 0 nyingine ikawa, kwa zile taadudi ya vitu vizuri vinavyotokea: jamal, nasab, mal, din au khuluq. Na ndio yale aliyozungumza Mtume akasema, tunkahu almar'atu li arba'in lijamaliha au limaliha au lihasabiha au lidiniha. Lakini